Mgosi, hongera kwanza kwa kuweza kushika kuchukua mshindi wa tatu, lakini pia tuambie mchezo kiufundi ulikuwaje?
Mchezo tunashukuru Mungu kwa maana kile ambacho kimetaka katika mchezo wa leo kimeweza kufanyika, kwa maana tumepoteza katika nusu finali na kuweza kutolewa kwa penalti na timu ya Yanga, lakini tumeangalia mapungufu na changamoto ambazo zilijitokeza katika mechi iliyopita, na hatimaye katika uongozi, benchi la ufundi na wachezaji limeweza kufanya kile kitu ambacho kinahitajika, na hatimaye leo pia performance inaweza kuonekana kwa wachezaji, kwa maana lengo letu ilikuwepo kwamba mechi hii pia tuweze kupata ushindi, tuwe mshindi wa tatu, afu tujiandae sasa kwenda kwenye ligi, kwa sababu itakuwa ni ngumu kwamba unakwenda kwenye ligi wakati pia ushapoteza ngao, ushapoteza mshindi wa tatu, unakuwa umepoteza mechi zote mbili, kwa maana kisaikolojia na kwa iko vizuri. Lakini leo naamini kabisa kwamba sasa tunaenda kwenye ligi kuweza kuona nani yuko bora, nani yuko vizuri, nani kajiandaa vizuri, nani anahitaji ushindi. Lakini mwisho wa siku tunaamini kwamba ligi itakuwa ni ngumu, ni ligi yenye ushindani ya kuweza kufanya kila kitu ambacho kinatakikana kwa wachezaji na technical bench na viongozi kuweza kufanikisha yale malengo ambayo tumejitagia katika msimu huu. Sisi tunahitaji kwenda kwenye CECAFA, tunahitaji kwenda kujiuliza kwenye CECAFA, tunahitaji kwenda Champions League. Hatuwezi kwenda pasipo kufanya vizuri kwenye ligi, kwa maana akili yetu tunajiandaa kwa yale mapungufu tuliyoyaona katika mechi hizi mbili kuweza kuyafanyia kazi na kwenda kufanya kazi katika mechi ambayo itaanza tarehe 9 dhidi ya wapinzani wetu katika ligi kuu ya Tanzania.
Coach Mgosi, kuna wachezaji ambao wenye ubora mkubwa sana kwenye kikosi chako tumewaona wamecheza kwenye mchezo wa pili, lakini ule mchezo wa kwanza ambao ulikuwa na umuhimu zaidi hawakutumika. Mfano fullback Winket, tumemuona yule Elizabeth, tumemuona kiungo yule Rasta, lakini tunaona wote hawa hawakuwepo kabisa. Shida nini ile?
Kikubwa wa Tanzania kwa ujumla lazima wajue kwamba kila ligi ina au kila mchezo unakuwa una kanuni zake na sheria zake, kama nilivyosema, kwa maana kama ni mtu ambaye anaweza kujitambua kuona tu kama mechi ya kwanza tuliocheza, maana walikuwepo ni Watanzania watupu, lakini waliokuwepo uwanjani waliona kwamba tunaandaa warm up, tulikuwa tumeandaa ni timu gani. Kwa maana katika mechi ya kwanza kiufundi iliharibika kwetu sisi walimu, lakini kisaikolojia pia iliharibika kwa wachezaji kwa sababu ya ucheleweshaji wa vibali, kwa maana sehemu husika kama sijui immigration, sijui uhamiaji, sijui Dodoma serikalini, kwa hivyo vilikuwa vinachelewa. Kwa maana hiyo, kwamba mpaka inafikia dakika ya 30 ndio vibali vinakamilika, ikiwa pia sio vyote. Kwa maana kile katika mechi ya kwanza mimi nasema kabisa kama Yanga angekuwa vizuri kwa timu yetu sisi, wangeweza kuifunga migoli nyingi sana, wangeweza mpira mzuri, kwa sababu wachezaji wamekwenda katika hali ambayo sio ya kujiandaa au sio ile ambayo walikuwa wamejiandaa. Kwa hiyo tunaamini kabisa yale yameshapita na wachezaji wetu wote wameshakamilika, benchi letu pia limeshakamilika na mwalimu pia akashapata kibali. Kwa maana sasa tunakwenda kuangalia mapungufu yaliyojitokeza katika hizi mechi mbili, lakini pia tunaenda kujiandaa kwa ajili ya ligi kwa kuweza kufanikisha kutetea ligi yetu.
Kocha Mgosi, licha ya kupata ushindi mnono katika mchezo wa leo, lakini bado imeonekana safu yako ya ushambuliaji inakosa sana magoli katika eneo lao. Kuelekea katika msimu mpya, una kipi cha naamini una kazi ya kufanya katika uwanja wa mazoezi kuweza kuhakikisha hizi nafasi ambazo zimekoswa leo hazitokujirudia tena?
Hiyo ni tatizo kubwa ambayo tunalo ambayo tunalifanyia kazi na mwalimu pia anaendelea kutengeneza mipango ya kuweza kufanya kile kitu ambacho, sababu ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi na tunapata nafasi chache za kufunga. Kwa maana sasa tuna concentrate kila nafasi inayopatikana ili tuweze kuitumia. Tunaitumia vipi? Tunasema tunatoka katika mechi ya kwanza katika hali ya kichwani, wachezaji hawakuwa vizuri katika mabadiliko. Mechi ya pili leo pia tumekwenda tumefanya kile kitu ambacho kinahitajika. Lakini yole kwa maana kazi ambayo tunaifanya sasa hivi ni kuweza kuangalia kila nafasi ambayo tunaitengeneza tuweze kuitumia. Lakini vile vile kumbuka kwamba sisi kama Simba Queens tuna wachezaji 25, kwa maana dirisha dogo lazima tutaongeza watu katika hilo eneo, lakini katika maeneo mengine ambayo tunaamini kwamba anatakiwa kuongezeka mtu ili kuja kufanya kazi na wao waliokuwepo ili tuweze kufanya vizuri. Kwa maana hilo tatizo pia tunalifanyia kazi kwa maana kimazoezi, lakini vile vile tunaangalia kwa sababu mwalimu wetu pia ni sio mgeni katika mechi za wanawake na anafahamu timu za wanawake. Kwa pia ni fursa kwake yeye sasa anaangalia nani alimuona wapi atakuja kuziba kile kitu ambacho anakifahamu. Lakini ndio wafu, kwa maana kile ambacho tunakiona tutakifanyia kazi kwa mazoezi, lakini vile vile kama atahitajika mtu kuja kuongezeka na inahitajika kweli mtu kuja kuongeza nguvu pale mbele ili tuhakikishe kila nafasi inayopatikana iweze kutumika.
Kocha Mgosi, katika maisha kuna kila kitu kinatokea kwa sababu. Kushika nafasi ya tatu, naamini hii ni chachu ambayo itakufanya labda kuweza kuperform vizuri katika ligi, kukuongezea hasira.
Simba ni timu kubwa, kukosa tu katika kucheza fainali, yani tunahuzunika sana na wapenzi wa Simba wengi wanahuzunika kwa sababu sio kawaida yao Simba, au sio bwana? Lakini mwisho wa siku uwezo wa kosa kuenda kucheza fainali alafu kwenda kwenye mshindi wa tatu pia ukafungwa, maana ukubwa wa timu unakuwa upo. Kwa maana leo kilichokuwepo tumefanya kile kutimiza katika ukubwa wa timu, lakini mechi ya leo itatufanya sisi kuelekea kwenye ligi vizuri, tofauti kwamba leo tungeweza kupoteza tungezidi kupoteana, lakini pia unajua watoto wa kike nao vichwa vyao mpaka viweke sawa sawa inahitaji muda mrefu. Kwa maana tumejitengeneza saikolojia katika mechi hii ya leo kuelekea kufanya vizuri katika ligi yetu ya Tanzania.
Shukrani.